Mimi najua mnaogopa na mnawaza kukimbia, lakini niwaambie tu kitu, hapa hamwezi kuondoka mpaka niamue mimi tu hata kuzungumza, na sitomruhusu yoyote azungumze.
Kwani wewe mtoto ni nani? Na unataka nini kwenye maisha yangu? Alafu kitu ambacho ukijui, mimi mwenyewe mafia kama wewe, yaani sikuogopi hata kidogo. Tatizo umezoea kihelehele. Nyamaza. Wewe tumeambiwa tuko kwenye matatizo, usiongee, nyamaza. Tena unazungumza.
Wewe, nimekwambia hakuna kuongea, nitakufanya bubu kama mwenzio. Kwanza
Tunaweza tukala pause kidogo hapo tupate fundisho moja fupi sana juu ya Sonia na huyu shoga yake. Yaani kwa adhabu na vichapo vyote wanavyovipata kutoka kwa binti huyu Kisoda, bado tu wamo tu, bado wamo tu. Sasa hebu endelea kutoa maoni yako hapo chini. Unafuatilia Binti Yangu ukiwa sehemu gani? Ukiwa kaunti ya Kisii, Kakamega, ukiwa Nairobi, ukiwa Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, wapi, Kenya, Congo, Zambia, sehemu yote ambapo unapatikana, toa comment yako hapo chini. Unafuatilia series ya Binti Yangu ukiwa wapi, na unataka episode ziendelee au tuishie hapa hapa, tuendelee na movie nyingine mpya ambayo tuko nayo jikoni sasa hivi tunaipika. Ni movie kali sana, yaani huu ni moto wa kuotea mbali. Okay, toa maoni yako hapo chini, lakini hebu endelea kuangalia Kisoda alivyokuwa anawaadabisha hawa wakina mama hawa wasiojielewa wanaofuatilia mambo ya watu na ndoa za watu.
Muwe na usiku mwema, mabinti wachawi na wenye roho mbaya, na hamruhusiwi kuondoka hapa mpaka mimi niwaruhusu. Haya, usiku mwema.
Bwana, tunamuona Kisoda ametokea hapo, amemkuta Sonia akiwa na shoga yake wapo kwa mganga. Lengo ni kwa ajili ya kumloga Mdori kwa sababu ya wivu na mapenzi ya Baba Karobo. Alichokifanya Kisoda wote tumekiona. Je, wow, what next? Hebu tuendelee kuangalia hapa mbele kidogo uone nini kitatokea. Na tunajua kabisa Mdori alishakumbwa na dhahama moja ambayo imemsumbua sana na kuendelea kuleta mtafaruku katika familia yake na Baba Karobo. Hebu angalia kitakachoendelea hapo mbele kidogo, tazama kwa makini. Alafu pia usisahau kusubscribe. Unapenda kutazama hapo, hakikisha una subscribe na gusa neno imeandikwa subscribe hapo chini na kutana on notification kwa kugusa hiyo kengele ambayo utaiona hapo soon baada ya kusubscribe.
Roho mbaya, na hamruhusiwi kuondoka hapa mpaka mimi niwaruhusu. Haya, usiku mwema. Nadhani itakuwa mmejifunza kitu. Muache hiyo tabia yenu mbaya.
Wapi hapa? Wapi hapa jamani? Soni, nimeongea ongea naye.
Wewe, huyo hawezi kuongea mpaka mimi nimruhusu.
Jamani, weka toto. Tusamee basi wenzi.
We Kisoda, unajua hizi surprise zako zitakuja ziniue siku moja na pressure.
Kwani ulikuja ni misi jamani?
Wewe unaongelea nini? Yaani mimi mdori niache kumisi wewe Kisoda? Ah, haiwezekani. Hebu njoo kwanza nikuhaga.
Baada ya matukio yote, kuna jambo linatokea hapo. Samia anataka afanye jambo ambalo kuna kitu fulani kinatokea hapo. Hebu tazama kwa makini. Anatega kitu fulani kama utelezi hivi. Anamtegea nani? I say tuwe makini sana na hao mabinti ambao tunawaweka ndani kama housemaid. Wanakuwa na roho mbaya sana. Wachache sana wanakuwa na roho nzuri, lakini wengi ni kuwa nao makini. Ndio maana kuna msemo mmoja wanasema kwamba ukiwa umeajiri housemaid, hebu jitahidi siku moja moja huo unaenda nyumbani kwa kushtukiza. Haijalishi wewe ni baba au wewe ni mama. Kwa hiyo kama wewe ni mama, nenda kwa kushtukiza, unaweza kukuta anamtega mumeo. Lakini kama wewe ni baba, nenda kwa kushtukiza pia, huenda kuna namna fulani anafanya kwa ajili ya familia yako. Hebu tuende kumwangalia anachokifanya huyu mwanadada.
Dada! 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 Njoo mwana jioni kusika na nini?
Najua unajiuliza kwamba anaitwa dada. Dada ni nani? Katika nyumba hii huyu ni mfanyakazi. Dada ni mdori anaitwa. Kwa hiyo huo mtego ulikuwa ni mtego wa mdori. Kwa hiyo anaitwa ili aje aingie mtegoni. Unachokisubiri wewe na mimi ndivyo hivyo ninavyosubiri kama wewe. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Binti Yangu episode 103, utaona nini ambacho kilichojiri maeneo hayo.